Kiburi ni hali anayokuwa nayo iko ndani ya mtu inayomfanya kujiona wa maana kuliko wengine. Kiburi ni hali inayokuwa kwenye moyo wa mtu, Hali inayokuwa kwenye moyo wa mtu inayosababisha kuwa na dharau. Kiburi. Sasa kiburi sio rahisi kukiona kama kiburi. Kiburi ni kama upepo. Unaweza kukifananisha na upepo. Upepo huwezi kuuona. Ila ukiona miti inatikisika unajua upepo uko kazini. Haleluya. Ukiona miti inatikisika unajua upepo uko kazini. Ukiona mchanga, vumbi, vitu vinainua, vinashtuka shtuka, vinafanya nini, na unajua hapa kuna upepo uko kazini. Ingawa wenyewe ukitaka kuushika unaweza usiushike, unaweza usiuone, lakini kwa kazi zake unaweza ukajua hapa kuna kiburi. Haleluya. Kwa hiyo hata kiburi jinsi kilivyo, unaweza kusema mtu ana kiburi, lakini kiburi kinaweza kikajimanifest, kikajidhihirisha, kikaonekana kwa jinsi tofauti tofauti. Unaona mtu ana majivuno, penye majivuno nyuma yake kuna kiburi, kuna upepo wa kiburi. Sema upepo wa kiburi. Kwenye kujikweza, kujiinua, nyuma yake kuna upepo wa kiburi. Mwambie jirani kuna upepo wa kiburi. Kwenye dharau, kwenye dharau na dharau. Kwenye dharau nyuma yake unajua kwamba kuna upepo wa kiburi. Yeah. Kwenye dharau, kwenye ubishi. Yeah. Kwenye ubishi nyuma yake kuna upepo wa kiburi. Sema ubishi. Kwenye ubishi, kutokukubali kukosolewa, kutokubali kurekebishwa. Kwenye kiburi nyuma yake kuna upepo wa kiburi. Penye upepo wa kiburi kunapokosolewa huko ndani, kama kuna kiburi na ukakosolewa huko ndani kuna fukuta. Mwambie jirani yako kuna fukuta. Huko ndani kuna tuna. Huko ndani kuna tuna kama kuna kiburi. Umefanya kitu chako hivi au ulikuwa unaenda hivi ukaambiwa naenda hivi na kiongozi wako, basi kiburi, kama kuna upepo wa kiburi huko ndani kuna kufukuta, kuna kutuna. Kiburi. Kwenye kususa, kususa nasema kiburi kinajimanifesti, pride has different manifestation, inajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Hatuna namna moja ya kueleza hii ni kiburi, lakini nikikueleza hivi, ukiona hiyo feature, when you see that feature, know that pride is behind. Pride is at work. Unapoona vitu kama hivyo, unaona, unajua kiburi kiko kazini. Unaona kurekebishwa, hapana, unajua kiburi kiko kazini. Kujiona. Mashindano, kushindana. Kushindana kwa mahali, huyu anafanya hiki au unafanya hiki, na ghafla ndani yako unajisikia kushindana. Kushindana, unashindana nani zaidi? Sema nani zaidi? Sio yale mashindano ya mbio kwamba mmewekwa hapo wanariadha au mashindano ya ngumi au ya mpira. Mpo tu, kwa mfano kama mko kwenye praise hapa mnaimba, huyu anaimba, huyu anaimba, lakini ghafla unaanza kupambana na mwimbaji mwenzako pale, anataka yani mimi nionekane mimi ndiye naimba vizuri zaidi, yani kwa kweli yule. Unaanza kushindana, kimashindano kinaanzishwa humo ndani, ni kimashindano binafsi, wala hata kanisa halijui kama kuna hayo mashindano. Inawezekana hata mwenzako hajui kama tayari kuna. Kwa hiyo ukiona kuna ligi, sema ligi. Ligi. Unajua watu wanaopenda ligi. Kwenye ligi ukisikia wewe huyu mtu anapenda ligi huyu, ujue kwa upepo kakiburi kako mahali pake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kiburi mara nyingi kina kama kikipata nafasi ya nimesema kina dharau. Kiburi kikipata nafasi ya kudhalilisha kinaweza kikafanya hilo jambo. Na kiburi kina mara nyingi kiburi kinapambana na mamlaka iliyoko juu yake. Mamlaka au watu au nini. Yeah. Kwa hiyo kiburi kinapokuwa, upepo wa kiburi unapokuwa ndani yako, ndani yako ukipata kanafasi ka kuonyesha kwamba kiongozi wako amekosea, hutaiacha hiyo nafasi, utaitumia vizuri sana kuonyesha kwamba huyu alichokifanya sio. Yaani unataka kumshusha, sema unataka kumshusha. Kwa hiyo kiburi kinapambana kushusha, kwa sababu tendency ya kiburi ni kutaka kwenda juu.
Tendency ya kiburi ni kutaka kwenda juu. Kiburi akikubali nafasi yake kwenye system za maisha, in life system, kila mtu ana position. Kila mtu ana position yake. Unayo nafasi yako wherever you are. Uko kanisani, uko nyumbani kwako, uko kwenye ndoa, uko kwenye biashara, uko sokoni, uko kwenye gari, kila mahali ulipo kuna there is a specific position kwa in a particular time, in a particular place, kwa wakati fulani, kwa majira fulani, there is a specific position. Kuna nafasi mahususi ambayo mtu anaioccupy, anaichukua. Hiyo ni ya kwake, amepewa na Mungu, amepewa na jamii, amepewa na mfumo, amepewa. Lakini kama kuna kiburi, kiburi kama hawa hakitosheki na ile position kwa wakati huo. Kwa hiyo kiburi kina struggle in a particular or in a given time. Pride tend to struggle, not to stay in its particular position. Hii pride, kiburi kinataka kitoe kwenye nafasi yake ambayo ndio wakati huo ndio ya kwake, kinataka kikae kwenye nafasi nyingine ya mwingine. Kiburi kina tamaa. Tamaa. Mwambie jirani yako tamaa. Ziko tamaa, zile tamaa mbaya. Tamaa mbaya wakati mwingine ni kazi ya kiburi. Mwambie jirani yako kazi ya kiburi. Mwambie jirani yako kazi ya kiburi. Kwa hiyo kiburi wakati mwingine katika jitihada zake za kutaka kuonyesha superiority, kutaka kuonyesha uko bora zaidi ya wenzako, au naweza nikafanya vizuri zaidi ya, na sio tu sawa kuwa bora, kufikiri hivyo sio mbaya, lakini panapokuwa na kiburi kunakuwa na tendency ya kutafuta ubora kwa gharama ya kushusha ubora wa wengine, au kutafuta umaarufu kwa gharama ya kushusha umaarufu wa mwingine. Kwa hiyo unapoona vitu kama hivyo, ujue kuna upepo huko nyuma, kuna upepo unaitwa kiburi huko kazini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kiburi kwa kweli ni kitu cha ajabu sana. Kiburi kila kuna kaujeuri. Mwambie jirani yako kaujeuri. Ukiona kaujeuri kanachipuka mahali, ujue kuna kaupepo kanaitwa kiburi, kako sehemu fulani kanafukuta. Wewe huku nje unaonekana kama ni jeuri, lakini ile jeuri nyuma kule ya ile jeuri kuna upepo unaitwa kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Kiburi hakina star. Mwambie star. Kiburi hakina star. Kikipata nafasi ya kudhalilisha, kinaitumia effectively kiburi. Kwa sababu kikidhalilisha kinataka kutumia, kikidhalilisha kinatafuta heshima. Haleluya. Kiburi kinatafuta heshima kwa gharama ya kudhalilisha. Kwa hiyo hakina staha. Mwambie hakina staha. Kiburi kikikosoa, kinakosoa sio kwa staha. Mwambie jirani yako kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Kwa hiyo kiburi ni kitu cha ajabu sana. Ni kaupepo ka ajabu sana. Na haka kaupepo kwenye Biblia kameonekana na Mungu amekasema sana haka kaupepo, kiburi. Na kiburi ni kama sio sababu kuu, basi ni moja ya sababu kuu ambazo zinapelekea watu kushindwa, watu kufeli, watu kutokufikia malengo. Kutokufikia malengo. Tunasema you have a dream. I am dreaming big. Yes. Lakini kati ya vitu ambavyo vinaweza au obstacles zilizoko mbele yako ni kiburi, pride. Kiburi hakina subira. Kiburi hakina subira. Kiburi kitatendi kufanya vitu kabla ya wakati. Kiburi kabla ya wakati. Mungu anasema kwa kila jambo kuna majira na wakati wake. Lakini kiburi kikiwepo kinatendi kufanya jambo kabla ya wakati. Nimeambia kwa wakati na kwa mahali, there is a specific position you occupy. Kuna mahali, kuna nafasi fulani unaishikilia, unapewa na jamii, unapewa na Mungu, unapewa na watu, na familia unapewa. Lakini penye kiburi hapataki ile nafasi yake, panataka nafasi ya mwingine, tena ile iliyo juu juu kidogo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tena sio tu iliyo juu juu inayoonekana onekana, maana kiburi kina tendency ya kutaka masifa, sema masifa. Ukiona masifa ujue kuna upepo wa kiburi huko mahali Unavuma. Kwa hiyo mwambie jirani yako, hebu angalia huko kuna ka upepo gani kanavuma huko ka kiburi. Kwa hiyo unataka kufaulu kati ya vitu ambavyo, kwa sababu kiburi, penye kiburi hapana nidhamu. Penye kiburi hapana nidhamu. Penye kiburi hapana nidhamu. Na kama hakuna nidhamu, hakuna mafanikio. Kiburi, sema kiburi. Sema kiburi. Na wakati mwingine unaweza ukawa na kiburi sehemu moja, sehemu nyingine hauna kiburi. Sehemu hii una kiburi, sehemu nyingine hauna kiburi. Inawezekana kazini kwako hauna kiburi. Uko very submissive kwa bosi wako sababu unataka hela. Lakini nyumbani kwako una kiburi kweli kweli. Sema kiburi. Sema kiburi. Kazini uko very submissive kwa sababu unajua mshahara hapa nikifanya nitakula nini. Lakini nyumbani kwako kama ni mke, nyumbani kwako ukirudi, yani mume wako ndo mke. Lakini kule kazini umetulia sana. Kiburi. Kwa hiyo kiburi kina maeneo yake. Unaweza ukaona kakiburi kwenye eneo moja, kakiburi kwenye eneo jingine. Check out. Mwambie jirani yako check out. Mwambie jirani yako check out. Unaweza ukawa ni mme nyumbani kwako, una kiburi kweli kweli kwa mke wako. Ni jeuri, ni nini, kiburi kweli kweli. Lakini ukienda huko kwenye bar, nyumbani mpole kweli kweli. Oh, yani mpole, unataka bia tu, kwa hiyo mpole. Hata anaweza kukupiga kwa kofi. Mke wako tu akichelewa tu kukuletea maji, umetoka kunywa pombe, unatoa matusi mengi. Lakini baani huko ulikuwa umesimama kimya, yani umenywea kimya. Hata wengine walikuwa wanakukanyaga tu, umenywea kimya, hakuna kiburi pale kwa sababu unazoea bia. Kiburi. Kwa hiyo kiburi ni tabia ya ajabu sana. Kiburi, kiburi, kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. So you have a dream. Unayo ndoto kati ya vitu vya kuangalia. Last time tulisema uwe hodari. Leo tunasema usiwe na kiburi. Usiwe na kiburi. Usiwe na kiburi. Kiburi ni kitu cha hatari. Ni kitu cha hatari sana. Hatari kabisa, hatari. Kati ya hatari zilizoko mbele yako, moja wapo ya hatari ni kiburi. Unaweza ukawa una kiburi tu. Huvai vizuri tu, kumbe ni kiburi tu cha kutokuvaa vizuri. Unavaa tu, wakati mwingine unatakiwa uchomekee, unataka kuchomekea, kiburi tu. Sema kiburi. Wakati mwingine hautakiwi kuchomekea, sawa? Sisemi kwamba kuchomekea maana yake usipochomekea una kiburi. Unaweza tu kavaa tu, ufanye tu. Unataka tu watu wengine, nakumbuka kuna wanafunzi tulikuwa tunasoma na wanafunzi fulani shule. Yaani wale wanafunzi yani machafu machafu, yani hata kuoga ni kazi. Kiburi. Kwa sababu anajua anatakiwa aoge. Sasa anaona mimi sasa nisipooga hapa, nionekane mchafu. Kwa hiyo usifikiri tu kiburi kina tabia ya ajabu. Hiki kiburi ni upepo wa ajabu sana. Unategemea unavuma kutoka kaskazini au kwenda kusini, au kutoka kusini au kwenda mashariki. Unategemea unataka kuzoa nini? Haleluya.